Guys, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Thank you guys. Leo nataka tu kuwashukuru nyinyi nyote kuanzia Januari, sasa tunaendelea Disemba. Hata kama hatukuwa pamoja na nyinyi Januari, pale tu tulianzana tu na nyinyi, namshukuru Mungu. Okay, najua tunaenda Christmas, tuko Christmas, tuko time ya Christmas. Mimi kuna kitu moja nataka kuambia guys. Kama una pesa ya kwenda vacation, usijipe pressure. Nasema usijipe pressure, usijipe stress. Ati oh, sijui ati nataka kwenda, ati na sina pesa, sijui nini. Hauko peke yako, tuko wengi. Mi kwanza sina ng'o, na mimi bajeti hata sijipei pressure. Na sijipei stress. Juu ya nini? Juu nakanga maisha yangu. Sijui kama unakanga maisha ya wenyewe. Mi hata nikisikia neighbor yangu ama rafiki yangu anaenda Mombasa, sijui anaenda vacation ni wapi. Hiyo ni yake. Mimi yangu hainipeangi pressure. Mimi nasemanga kama niko nacho nitakaa vile niko, na kama sina nakaa vile niko. Mimi hata hii Christmas, hata kama ni mchele nitapika kama ugali na sukuma, bora niko na amani. Hiyo ndio kitu ya muhimu guys. Usiwahi jipea pressure ati wewe sijui nini hii Christmas, ama uende ukafanye kitu mbaya juu ya Christmas, juu ya siku moja jameni. Ah ah. Ebu achani tukaange aje? Kama Paulo alisema aje? Kama uko nacho, kama hauna. Na kama uko nayo, kaa kama yani ukae vice versa. Thank you guys for watching my video. Hii ni mwezi ya, najua ni mwezi ya Christmas. Tunaenda kusherehekea. Na sio mbaya, lakini usijipee pressure. Ama ukiona rafiki yako anapelekwa Momba, anapelekwa vacation na wewe utapelekwa na wako, uanze kumpelesha. Kama maisha yenye yani vile uko. Kama uko na ugali hiyo siku, kula tu. Kama uko na amani, kula kama umefurahia. Hmm? Na kukosa leo, si ati kusema umekosa, utakosa kesho. Unaweza kosa leo kama mimi nasema, kama sahi sina. Sina hata pesa ya kwenda vacation, lakini najua Mungu anaweza tengeneza njia pasipo na njia. Juu namtrust Mungu. Hmm? Kama hiyo siku, hata kama ni ugali na sukuma, mimi nitakula na nifurahie na nisikie roho. Hata siwezi pressure ati, oh, sijui nataka unipeleke ya nini? Eh? Na utapresha mtu December akupeleke vacation, Januari mtapatana na Januari. Ama ni aje guys, Januari inakuja. Januari watoto wanarudi shule. Januari tunataka kulipa marent wale watu tumekomboa. Januari ndio hiyo inapiga honi. Jamini. Si tukae vile mtu wako. Usikae maisha yangu, kaa maisha yako. Mimi nakaanga yangu. Ama ni aje? Hebu niambie hapo kwa comment. Eh? Utakaa maisha ya mtu ama utakaa maisha yako? Mimi nakanga maisha yangu. Na kama nakanga kama nimefurahia every time. Mimi hakuna ile siku utanipata kama nimenuna. Maybe niko mgonjwa. Lakini kama niko na afya ya mwili, Mungu amenipatia nguvu. Ah, ya nini nishinde nikujipea pressure? Hapana, tusijipee pressure jamini. Na hii kitu ingine, wanaume wenye mnachanga mabibi zenu, mnaenda kutafuta juu ati ni Christmas, jichungeni. Na nyinyi wasichana, jichungeni, saa hii ni kumbaya. Hmm? Saa hii ni kumbaya. Unaweza kutafuta kimbabas, hiyo kimbabas kikupatie ugonjwa. Maybe afadhali tu ukae na kenye uko. Kama huna, kaa kama Sara, kama Vanilla. Kama uko nayo, ni sawa. Tunashukuru Mungu na usambazie wenye hawana. Mimi sijasema nipatiwe, lakini nimesema unaweza sambazia wenye wako na haja uwapatie. Thank you all, thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Don't forget to share this video, to subscribe to my YouTube channel, and to like. Thank you guys. I love you. I love you. I love you. I love you more.